Asifiwe. Salimia hewani. Amen. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mnayo amani? Ete tunataka tumuone Mungu tena kwa sababu tumemuona kwenye sifa, lakini pia tumuone hata wakati huu wa neno. Amen. Wangapi wanatamani kukutana na Mungu wakati huu? Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wageni, mimi naitwa Peter Charles, ni mshirika wa hili kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina umri wa kutosha kabisa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa wahenga na mimi nimo. Bwana asifiwe sana kabisa. Na ninatamani tujifunze somo moja leo kwa muda huu ambao Mungu ametupatia. Vile ninavyoamini mimi ni neema tumeipata. Sio ujanja wetu, ni neema Mungu ametupatia, na ndio maana tupo mahali hapa saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia clip moja, kuna mtu mmoja barabara hii. Hii barabara Masumbwe kwenda hivi. Sijui ni gari, sijui ni kitu gani kilipita juu yake mara ngapi. Yaani ukiangalia ni binadamu. Ametawanyika mwili wake namna hii. Lakini kwa neema ya Mungu mimi na wewe tupo. Amen. Wengi wamesafiri, wameenda huko na kule, wamerudi salama. Hiyo ni neema Mungu ametupatia. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumpigia makofi kwa sababu amefanya makubwa mno. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tujifunze somo linasema, kwa nini tunashambuliwa? Kwa nini tunashambuliwa wakati tuna tamko la ushindi? Kwa nini tunashambuliwa wakati tunalo tamko la ushindi alilolisema Yesu pale msalabani? Alitamka tamko moja la ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini leo tunashambuliwa? Kwa nini leo tumevamiwa? Mungu atusaidie sana. Mwaka 1905 kusini mwa Tanzania, enzi hizo ilikuwa ikiitwa Tanganyika, tulivamiwa na watu kutoka Ujerumani, wakaingia kule, wakautawala ule mji, wakauteka ule mji, wakawakamata ndugu zetu, kwa sababu wao walikuwa na silaha, walikuwa wana uwezo mzuri kivita, wakawatawala wale ndugu zetu, wakawakamata, wakawaambia tunataka muwe mnatulimia mazao. Waliona eneo lile linafaa kwa mazao ya biashara, ndipo wakawateka ndugu zetu Wahehe, na baadhi ya watumwa wengine wakachukuliwa kutoka huku wakapelekwa kule, wakaanza kulima kwenye mashamba ya wale wakoloni. Mungu atusaidie sana. Ndugu zetu waliteseka, waliadhibiwa, walikutana na kipindi kimoja kigumu sana. Na kibaya zaidi, mkoloni akasema, nyinyi nimewakamata, hamruhusiwi kulima mazao ya chakula. Watakula wapi watu wale? Walizuiwa kulima mazao ya chakula. Wale nini? Mkoloni akawateka. Ndugu mmoja akajitokeza, anaitwa Kinjekitile Ngwale, akasema haiwezekani mkoloni atupige, haiwezekani mkoloni atutawale, tunataka tupambane naye. Mungu atusaidie sana. Kinjekitile akawakusanya wenzie, akawakusanya, akawaweka pamoja. Tunamheshimu sana yule mzee, alikuwa amewaza vizuri, lakini akawaambiaje? Sasa tunaenda kupigana na mkoloni, ana silaha za moto, lakini sisi hatuna silaha ya moto. Akishika mkoloni ile bunduki yake Ndio mwanzo wa vita vya Majimaji, kama unakumbuka. Mungu atusaidie sana. Halo? Yeye aliamini katika giza, hakuamini katika nuru. Mungu atusaidie sana. Aliitanguliza giza mbele, hakuitanguliza nuru. Mungu atusaidie sana. Kwa nini tunashambuliwa wakati liko tamko la ushindi? Ukiitanguliza giza, mafanikio kwako hayawezi kutokea, lakini ukimtanguliza Kristo, nuru inaonekana na ushindi unasimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zetu wale walipigwa, vita ilipambanwa miaka miwili, 1905 mpaka 1907, vita na hawakushinda kwa sababu giza waliliweka mbele. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunashambuliwa wengi, wengi wanashambuliwa kwa sababu giza limetanda, giza limekaa mbele, nuru haipo. Halo, Mungu atusaidie sana. Ni tamko lipi la ushindi ambalo Yesu alilisema? Na linatokeaje? Yesu alisema pale msalabani, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Alisema imekwisha. Alisema imeisha. Kwa kila kitu ambacho kinakusumbua, Yesu alitangaza pale msalabani, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lolote lililokaa mbele yako, Yesu amesema limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lolote lililokushinda, lolote ambalo huliwezi, mfalme wa wafalme alikwisha kutangaza msalabani, imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa kujiamini. Yesu alishasema imekwisha. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tamko la ushindi linatokea wapi? Linatokea wapi? Ushindi huwa unatokea pale ambapo kuna pande kuu mbili zinapambana. Pale ambapo kuna pande kuu mbili zimekutana zinaanza kushindana, ndipo ambapo ushindi huwa unatokea. Halo? Mungu na shetani wanapokuwa wanavutana kwa habari ya mtu fulani, pale ambapo wanavutana wanatafuta nani atamshinda mwenzie. Wakati ule Mungu alishindana na shetani kwa mtumishi Ayubu. Mungu atusaidie sana. Walivutana na mwisho wa siku Ayubu alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati niko darasa la 4, naongelea ushindi. Amen. Ushindi unatokea wapi? Siku moja niko darasa la 4, tulikuwa watoto zaidi ya 280. Tulikuwa wengi sana. Na wote tulikuwa chumba hiki. Chumba kimoja. Wote 280. Sasa niambie, watu wakianza kuongea, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea. Kinachotokea pale ni kelele. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukapiga kelele, watu wakawa wanaongea. Mwalimu wa zamu kile kitu kikamkera. Haya matoto nimeambia zaidi ya mara moja yakae kimya, yakae. Alichokifanya, akatutoa wote nje. Alipotutoa nje, akasema sasa kilima pale, kilima A ilikuwa bado haijatokea kilima B. Akasema hivi, akatupa adhabu ya kukimbia. Tutoke pale shuleni, tuteremke chini, tunaitafuta hii barabara ya Mama Farida. Tukaanza kukimbia. Kimbia. Akasema atakaye kuwa wa mwisho, atakaye kuwa wa mwisho cha moto atakiona. Nikasema yamenikuta. Mungu atusaidie sana. Sasa nimekamatika. Nakumbuka ilikuwa ni wakati wa masika, mvua inanyesha. Sasa kulikuwa kuna kabarabara, Kilima B ilikuwa haipo. Unakimbia unaenda, unaitafuta sasa kule. Uitafuta ile barabara iko mbali.
Kaanza kukimbia. Waliniacha ile tumefika kama robo safari, wenzangu wote wako mbele na waona wale kule. Sasa nilichokifanya nikasema akili ninazo. Madamu yuko nyuma anatuangalia, kasimama. Kulikuwa kuna mahindi, nikala kona mule kwenye mahindi, nikaingia mule, nikakatisha, nikaenda kutokea uwanjani, uwanja ambao sasa hivi ni Kilima B. Nikatokea kule. Sasa nikaanza kuona wale kule wanakuja. Nikakazana sasa na mimi nawahi sasa. Nawahi kwa madam. Kumbe madam ameshanipimia. Na wenzangu waliponiona wakaongeza mbio kwa nguvu, sema hawa jamaa sasa leo nataka nipite tena. Nikakazana hivyo hivyo mpaka tunafika kwa mwalimu. Nilikuwa kama sio mtu wa 50 kumfikia madam, basi nilikuwa hata wa 70. Na mimi kuna watu wengi nimewaacha zaidi ya watu 200. Nilipofika tu mimi madam akachora mstari. Wow. Sasa nyinyi mmezidiwa na Peter. Cha moto mtakiona. Halo? Tupo? Ndugu yangu, madam alichora mstari, hapo alikuwa serious. Wakasema hivi, huyo amekatiza pale. Akasema hata kama amekatiza, nyie ndo nilikuwa nawatafuta. Peter na wenzako ingia darasani. Tukaingia darasani. Walitembezewa fimbo. Walipigwa fimbo wale watoto. Nikasema Mungu wangu, inawezekana ningekuwa hata wa mwisho, labda asingepigwa. Nilisikitika, lakini nilishukuru kwa sababu sijachapwa. Nikasema liwalo na liwe. Tamko la ushindi linatokea pale tu watu wanaposhindana wawili au zaidi ya wawili. Huyu yuko upande huu, huyu yuko upande huu. Wewe una shida, shetani amekutupia tatizo, amekuwekea jambo zito gumu, huliwezi. Unapokuwa katika hali ile, unamhitaji Mungu. Ndipo sasa tamko la ushindi linaposhika hatamu, linapotokea, linapokamata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Una miguu inawaka moto, umeugua vya kutosha. Tamko la ushindi ndio linasimama sasa, linasema miguu imepona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Ametukamata hapo tunapokuwa kwenye ishu fulani, tatizo fulani limekubana, unasahau kusema kwamba msalabani Yesu aliyamaliza akasema imekwisha. Tunasahau. Lakini Mungu akikupa neema, hata kama bado una hiyo shida, wewe anza kukiri imeisha, na ndivyo itakavyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Wewe kiri kwamba hii issue imeisha na Bwana atafanya. Amen. Yesu atatenda. Mashambulizi ni mengi sana shetani amearusha kwetu. Mengi mno. Mengi sana. Kuna watu wana magonjwa. Kuna watu wana shida nyingi. Mungu atusaidie sana. Nakumbuka mwaka fulani niko Dar es Salaam. Naenda napeleka barua ya maombi hoteli moja hivi inaitwa Blue Peak, kitu kama hicho. Sikumbuki vizuri. Sasa nikafika sehemu bado mgeni mgeni, kuna taa barabarani, kuna taa zinakuruhusu kwenda, zinaruhusu magari yaende, lakini pia kuna wakati zinaruhusu magari yasimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa mara ya kwanza kwa kweli nilienda kuonea kule. Nilikuwa sijawahi kabisa. Sasa siku moja tuko tunavuka, tunataka sasa kuvuka gari za huku ambako zimeambiwa zisimame. Tulikuwa sehemu moja ya makutano, zimeambiwa za huku zisimame. Sasa ile tunavuka, kuna mtu mmoja alikuwa ni mlemavu. Mlemavu kabisa. Hawezi kutembea, miguu yake hii yote ina shida. Kwa hiyo anafanyaje? Anatambaa kwa kutumia mikono. Sasa tukawa tunavuka. Na miongoni mwa waliokuwa wanavuka Vyovyote ulivyo, we mfupi, we mlemavu, we mnene, we mwembamba, we mweusi, atakufuata tu. Shetani alimfuata yule mtu alikuwa ni mlemavu. Sasa yule mtu akawa anavuka, anatambaa. Sisi tumeshasogea mbele. Hey, Mungu wangu. Taa ikaruhusu. Taa ikaruhusu kwamba hawa huku sasa waanze kwenda. Mungu wangu. Watu hawana huruma. Gari ziliachiwa, pikipiki watu walianza, yani ile taa tumeruhusu hapo hapo zikaanza kutembea. Mama yule mtu alikuwa ndo anavuka. Gari zikafika. Mungu atusaidie sana. Gari ikafika, mara sijui vinini vikampitia, mikono yote miwili haikuwa na kazi tena. Mungu atusaidie sana. Kanisa, Mungu atusaidie sana. Tunashambuliwa, haijalishi uko kwenye eneo gani. Yaani haijalishi, yani shetani haimtishi uko katika hali gani, atakufuata tu. Sasa kwa nini tunashambuliwa? Kwa nini shetani anatushambulia? Ndipo somo langu lilipo leo. Kwa nini huyu mtu amekomaa kutushambulia? Sababu ya kwanza ni mpango wa shetani kuimaliza kabisa imani ndogo ulionayo. Ni mpango wa shetani kuimaliza imani hiyo ndogo ulionayo. Kwake ni kero. Yaani akiona una spidi ya kumtafuta Mungu, shetani kwake hicho kitu anakichukia mno. Ni kero, unamkera shetani. Sasa anatushambulia ili kusudi ile imani ulionayo aimalize. Mungu atusaidie sana. Si ikifika Jumamosi unajiandaa, unaandaa nguo zako, unanyoosha, unafanya 1 2 3, kesho unaenda kanisani. Yaani hicho kitendo kinamkwaza shetani. Hapendi kabisa. Hapendi. Unaposimama, unapoenda kumtolea Mungu sadaka mafungu yako ya 10, unamkera shetani. Unamuuzi, lakini mbingu unazifurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini anatushambulia shetani? Anatushambulia ili ile imani ndogo tulionayo aimalize. Mungu atusaidie sana. Sikiliza. Iko hivi. Kuna siku moja nikakaa nikatafakari sana. Kuna watu Mungu amewabariki, wamepata watoto. Inawezekana amewapa familia ile watoto wa aina moja. Inawezekana ni wa kike tu au ni wa kiume tu. Ndani ya familia panakuwa hapana amani kwa sababu wamekuja watoto wa aina moja. Hapo hapo shetani anasimama. Hapo hapo linasimama. Mzao ya kwanza kasichana, ya pili kasichana, ya tatu kasichana. Mungu atusaidie sana. Kitu kile watu wake Ukipunguza tu imani yako, unampa nafasi adui anakushambulia. Hapo hapo, mi Mungu nimeomba miezi 9 amefanya hili na hili. Nimeomba Mungu mwaka mzima hajafanya vile nilivyotaka. Asipofanya vile Mungu wewe ulivyotamani, imani yako ikipungua, tayari ibilisi ameshika nafasi. Mungu atusaidie sana. Kanisa, Mungu atusaidie. Usikubali kumpa nafasi adui achezee imani yako. Hata kama Mungu hajafanya vile wewe unatamani, endelea kumgoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumsubiri, usichoke. Ayubu sura ya 2, utasoma mwenyewe. Ayubu sura ya 2 mstari wa 10. Tenda uone vile ambavyo Ayubu alimjibu yule mwanamke aliyekuwa anamshawishi eti amkufuru Mungu afe. Ayubu akasema toka. Mungu atusaidie sana. Adui akisogea mbele yako kwa namna yote ile atakavyokuja, usimpe nafasi. Mpe nafasi Yesu peke yake, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu, amenitetea kwenye imani yangu, amenipigania. Nilishawahi kuambia wakati naenda kufanya legislation, kufanya usajili chuoni, naenda kujiunga na diploma. Nimemaliza kusoma certificate, sasa naenda kujiunga na diploma. Niko nyumbani, aliyekuwa namtegemea, niliyekuwa namtegemea kwamba atanisapoti katika mambo yangu ya ada, akasimamishwa kazi. Akaambiwa hakuna kazi, simama kwanza, kuna uchunguzi tunafanya. Akaunti zake zote zikafungwa. Kuna wakati utataka kusimama kutembea, ile unapiga tu hatua, shetani anatokea. Ile unaanza tu hatua, ibilisi huyo hapo. Mungu atusaidie sana. Haangalii wewe ni mshirika mwaminifu, haangalii wewe ni mzuri, una uwezo mzuri wa kufundisha, haangalii wewe ni mtoaji mzuri. Ukitaka kupiga hatua linatokea, halizuiwi, linakuja tu. Sasa ukafika wakati natakiwa kwenda chuoni, natakiwa kwenda kuripoti. Wiki ya kwanza sikwenda, wiki ya pili sikwenda, hela hamna. Wiki ya tatu nikasema hapana, mimi naenda. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika zimebaki kama siku 2, nikamwambia bwana mkubwa, mimi naondoka kesho. Unaondoka eh? Unaenda chuoni? Naenda. Mungu atusaidie sana. Nikasema naenda. Akaniuliza swali, ni nani atakaye kusomesha? Nani atakaye kulipia ada? Nikamwambia hivi, utanilipia wewe. Ananiambia nitakulipia mimi, nimesimamishwa kazi, nimefungiwa akaunti zangu, sina chochote. Kaa hapo. Nikasema hapana, naenda, utanisomesha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilijiamini nikasema naenda. Panda gari. Fika chuoni. Sasa nikawa na changamoto mbili. Niko kwenye basi. Nikajiuliza ninaenda kulala wapi? Sina pa kulala, sina hela ya hostel. Naenda kulala wapi? Haya, naenda nitasajiliwaje? Na hauwezi kusajiliwa bila kutoa ada. Husajiliwi. Hausajiliwi, haupokelewi. Lakini nikasema kama Mungu uliwasaidia wale wengine, na mimi leo unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ulifanya kwa akina fulani, tunawasoma leo kwenye Biblia, fanya na kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafika. Nimefika pale nikasema sasa naenda hostel.
Nikamkuta mwenye ile hostel, nilikuwa namfahamu. Nikamwambia ndugu, nataka niishi hapa ila sijaja na hela. Akaniambia hivi, usijali. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia usijali wewe, na akanipa chumba kizuri kuliko vyote. Akaniambia wewe utakaa chumba hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema yes, huyo ndio Mungu. Sijatoa ada, alafu napelekwa kwenye chumba kizuri kuliko vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kizuri. Alafu kilikuwa kina promotion, kina TV, japokuwa ilikuwa inakamata TBC peke yake. Lakini nikasema hamna shida, pananifaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaingia humo. Nikasema Mungu umefanya muujiza wa kwanza. Mpango wa shetani nisiendelee mbele, lakini mpango wako Mungu mimi nisonge mbele. Ninafuata mpango wako Mungu, na mpango wa shetani naupa kisogo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu nisimamie. Nikaenda sasa kufanya usajili. Nimefaulu mtihani wa kwanza. Wenyewe kidogo ni simple simple, kumkopa mtu hostel sio ngumu sana. Ada sasa, usajiliwa sasa. Sema ngoja niende. Nikaingia ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Nimeingia ofisini. Kulikuwa kuna population kubwa ya watu wanafanyiwa usajili. Wakati naenda nakutana na wenzangu wamerudishwa. Wanaambiwa hivi, kama umekuja na hela haifiki asilimia inayotakiwa, husajiliwi, upokelewi. Kuna watu walikuwa na 200,000 walirudishwa. Nikasema wamerudishwa watu wana 200,000. Pita itakuwaje? Sauti nyingine inaniambia rudi nyumbani. Sauti nyingine inaniambia songa mbele. Nikasema hiyo ndio sauti ya Mungu, naenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwa kujipenyeza penyeza tu, watu ni wengi, unajipenyeza penyeza tu. Yaani mafanikio bwana, yani unayapata kwa kuhangaika. Yaani hata kupita tu nikawa najipenyeza penyeza, watu ni wengi. Nikasema naenda. Nikaenda kwa mkuu wa idara, nikamwambia nimekuja kuja kujisajili. Nimekuja kujisajili eh? Alikuwa ni mzee fulani hivi wa Arusha. Piga amezeeka, piga miwani na ninginia hapo. Anakucheki hivi. Unaitwa nani? Weka vyeti vyako hapo. Nikampa. Mzee acheki, amevuta uso. Akikuangalia hivi meno yameungua. Yaani nikasema leo Mungu anisaidie. Mzee ikasema hivi, mbona sioni slipu za benki? Nikasema sijalipa. Nafikiria mwishoni mwa mwezi huu hela itakuwa imekujia. Sema dogo ni mjinga eti. Naomba utoke nje. Wote waliokuja hata na hela nusu sijawasajili, nikusajili wewe, toka. Nikasema mzee, usinifanyie fujo, nitaita polisi. Mzee, naomba unisaidie. Akakamata simu ya mezani, anapigia wale walinzi walioko nje. Nitoke. Nikajiondokea. Mungu atusaidie kanisa. Sikiliza, inaweza kafika wakati unapita kwenye shida ngumu, shetani anaitikisa imani yako, ikafika wakati ukaona huoni njia kabisa, bado Mungu yuko na wewe. Bado Mungu yuko na wewe. Usiwahi kukata tamaa, usiwahi kuchoka. Haijalishi umeugua kwa muda mrefu kiasi gani, bado Mungu anakutizama. Usiwahi kumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Kweli niliondoka, naogopa polisi. Nikaondoka, nikarudi hostel, nikalala. Nikasema Bwana, bado nina wewe, ninaomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzangu wamelala, wana amani, wana furaha, mimi ninawaza usajili. Wenzangu wanaingia kwenye vipindi, wana wiki ya tatu wanasoma, mimi sijaanza kusoma kitu chochote. Ninapambana na Mungu na shetani, napambana naye, nasema Bwana, kuna mahali unanipeleka. Hata kama shetani utanitesa, Siku hiyo hiyo ya Jumapili, no, kesho yake ndio ilikuwa siku ya mwisho wa usajili. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumaini Mungu atafanya. Ukimtegemea Mungu kuna siku atakukumbuka. Usichoke na kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka ibadani nikarudi nyumbani nikalala. Kesho yake nikasema naenda kufanya usajili. Haleluya. Nikasema ninaenda kusajiliwa. Nikafika pale ofisini nikasema siendi kwa mkuu wa idara tena, naenda moja kwa moja kwa mkuu wa chuo. Nikafika nikamuona mkuu wa chuo, nikamuona secretary, nikamwambia na shida ya kuingia kwa mkuu wa chuo. Ni kazi kweli kumuona, lakini nilipofika tu pale Mungu akanipa kibali kwa yule PS. Hakuniuliza hata maswali mengi, akaniambia una shida gani? Nikamwambia na shida tu ya kumuona mkuu wa chuo. Kweli eh? Yaani yale macho yangu yalifanya connection moja kwa moja, akaweka tiki, nikaruhusiwa kuingia kwa mkuu wa chuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeingia pale kwa mkuu wa chuo nikajieleza kidogo tu, akachukua karatasi yake akaniambia nenda kwa mkuu wa idara yule yule aliyekufukuza. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi kwa mkuu wa idara akaniambia umekuja na slipu za benki. Nikamwonyesha karatasi ya mkuu wa chuo aliyoiandika. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa chuo ameanguka pale, ametoa maelezo hata sielewi, sijui aliandika nini. Ameweka na sahihi yake. Nikasema ninakushukuru Mungu. Yule mkuu wa idara alichokifanya, aliangalia ile karatasi hapo akanipiga jicho. Majitu mengine bwana, leta vyeti hapa. Akaanza kusajili. Wakati anasajili nikasema huyo ndiye Mungu ninayemtumikia. Haleluya! Shetani asikutikise kwa kitu chochote. Mwangalie Mungu, mbingu zina majibu yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu zina majibu ya watu. Tumwangalie Mungu peke yake, atafanya. Haleluya. Haleluya. Kwa nini shetani atushambulia? Pointi ya pili nasema hataki ulitumie tamko la ushindi kwa sababu anajua kuna muujiza utatokea mbele yako. Hataki ulitumie tamko la ushindi kwa sababu anajua kuna muujiza utatokea mbele yako na hata kukamata tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mungu akikufanyia kitu kikubwa ukamshinda shetani, hawezi kukamata tena, maana imani yako tayari imesimama. Sasa ili akumalize, ili usifike huko, anahakikisha anakupiga kabisa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tumewapoteza wengi kwa sababu wameshindwa kulitumia tamko la ushindi. Wengi tumewapoteza, hatuko nao tena. Mungu atusaidie sana. Nakumbuka 2005 tulibatizwa mimi nilibatizwa 2005. Tulikuwa wengi. Namshukuru Mungu kwenye darasa letu wengi nawakumbuka, na mpaka leo wengi wapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Hebu angalia wale uliobatizwa nao wewe. Wangapi wapo? Wangapi hawapo? Mungu atusaidie sana. Kanisa, Mungu atusaidie sana. Tuna kazi kubwa. Shetani hataki tufike mbali kwa sababu anajua tukitumia tamko la ushindi hawezi kutukamata tena. Hawezi. Sasa vile ambavyo Mungu alikutendeaga, akakusaidiaga, akakuwezesha ukabaki hivyo ulivyo, siku shetani akikukamata, kurudi kwa Mungu pia ni kazi. Mungu atusaidie sana. Tulitumie tamko la ushindi, tutamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipata shida usikae kimya, mwambie Mungu atakusaidia. Sema. Rafiki yangu mmoja tukawa tunasafiri naye tunaenda Dar es Salaam. Ila tulikaa siti tofauti tofauti. Mimi nilikuwa mbele mbele, yeye alikuwa siti ya nyuma, ile ya nyuma inayofuata sasa ndo akawa amekaa yeye. Sasa kule nyuma kuna mama mmoja alikuwa na watoto kama sio sita ni saba.
Kaanza kujisaidia. Rafiki yangu alikuwa yuko siti ya mwisho, jirani kabisa na wao. Vile vitoto vikaanza kujisaidia. Vikijisaidia vile vidogo, mama anapangusa, alafu kile kinyesi anaweka kwenye mkoba, kinakaa. Sasa wale wakubwa wakubwa na wenyewe wakaanza kushusha mizigo, wakaanza kujisaidia. Dogo rafiki yangu akigeuka hivi anaangalia, mbona hali ya hewa imekuwa nzito. Alafu basi tulilopanda madirisha, yani ukilisukuma hivi haliendi, yani yamekomaa vile vile, halitembei kioo. Kwa hiyo hewa ilikuwa nzito. Akigeuka vile anaona vingine vimejishushia mizigo, vimchuzi vinadondoka hivi. Hali ilikuwa mbaya kule. Akanitumia message akaniambia, njoo ukae huku, pazuri kweli. Nikamwambia mimi huko, yani nikamwambia yani mimi yani kukaaga nyuma ya basi. Yani ikitokea sana ndo nitakaa. Lakini hivi kabisa nakata tiketi nakaa nyuma. Siwezi. Nakaaga mbele. Wewe kaa tu huko huko uzuri wake, mimi huku huku na ubaya wangu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Dogo hali ikazidi kuwa mbaya. Wakishuka sasa tukafika sehemu mtu mmoja akasimama anataka kushuka. Rafiki yangu alipoona yule mtu anataka kushuka, akasogelea na inyemelea ile siti ili ahamie kule, kwa sababu hali ya hewa ilimshinda. Akafikiri kwamba pale ni salama. Kweli yule mtu alishuka, kaondoka, yeye akakaa pale. Sasa pale kwa kuna mzee mmoja ana umri mkubwa. Ana umri mkubwa, alafu sasa si tumesafiri muda mrefu, alafu alikuwa hajapata chakula chochote. Unajua ukiwa umefunga kamdomo aga kanakuwa kamechacha fulani hivi. Sasa yule mzee hiyo hali ilimkuta. Tukishuka kuchimba dawa, kumbe mzee yeye anaenda kujisaidia, anaenda kunani? Anachukua ugolo, sijui anavuta, sijui anafanyaje, sijui. Ule ugolo sasa. Sasa harufu ya mdomo inajichanganya na ya golo, alafu mzee ana njaa. Inafika wakati sasa safari inaendelea, anapiga miayo. Unashangaa tu rafiki yangu alikuwa amekaa, akiona tu mzee anapiga miayo, anasimama ili apishane na ile. Naenda, unashangaa jamaa amesimama. Nikajiuliza, hivi huyu dogo leo ana matatizo Vya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe nafasi Mungu, sema. Sema shida yako, Mungu atakurehemu. Mama mmoja ameugua muda mrefu sana hapa. Muda mrefu amepita kwenye changamoto kubwa. Tuko naye hapa kanisani. Ameng'ang'ania kwa Yesu, hajamwacha. Alikuwa akibanwa na shida, akibanwa na tatizo, utamwona tu anajivuta taratibu. Anajivuta taratibu. Anakuja pale ofisini kwangu ananiambia, mhasibu, ninaumwa, naomba mnisaidie. Naombeni mniombee. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja, yani vile anatembea na vile anaongea, amebanwa na tatizo. Lakini ule ujasiri wa kusimama kutembea na kuhitaji msaada wa Mungu, yatosha Mungu kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha Mungu kukupigania. Usikae kimya. Mwambie Mungu, ziite mbingu ziseme kitu juu ya maisha yako. Na wewe umelia, imetosha. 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 Leo tumwambie Yesu, imekwisha. Yameisha. Watoto wako Mungu akutane nao. Vizazi vyako Mungu akutane nao. Biashara zako zimefeli, zinaisha. Mtaji unayumba kila kukicha. Leo Mungu akutane na wewe. Yupo mbele yako sasa. Imetosha kulia. Imetosha. Imetosha kulia. Yupo mbele yako sasa. Oh Yesu. Mguse huyo baba. Mguse huyo mama. Mguse huyo mama baba. Mguse kwa jina la Yesu baba. Yesu, mguse huyo mama. Mguse, mguse Bwana. Amelia, imetosha. Amelia, imetosha. Mguse Bwana. Mguse Bwana. Mguse huyo mwanamke. Mguse huyo baba. Waguse Yesu watu wako. Waguse Bwana. Gusa kila mmoja wao. Kwa jina la Yesu.